Ku take priority ya kusema kwamba afya yangu ni ya muhimu, sio kwa ajili yako, it's not selfish, ni kwa ajili ya wale waliokuzunguka, because you want them to have you for longer, and that is important kwamba we take afya. Kwa nini? Dunia tunayoishi leo it's no longer ile ya zamani. Vitu ambavyo zamani vilikuwa vinawasumbua ni tofauti na vinavyotusumbua leo. Kwa hiyo we cannot be casual. Huwezi ukaishi maisha ya kwamba okay, naenda tu kikawaida. No, we have to be intentional when it comes kwenye kutunza afya zetu, na tutaongelea some of the basic things. Ninavyoongelea kwanza hapa kwenye kuwa intentional, it's beyond just nini unakiingiza ndani ya mwili wako. Ni pia tabia gani ambazo uko nazo. Kila kitu unakiingiza ndani ya akili yako, kila kitu unaalau kukiexpose hata kwa kupitia simu yako, au unajiwekea boundaries kwa vitu ambavyo unaviruhusu na vitu ambavyo unavizuia. Lakini pia choices, usiwe mtu wa kula chochote tu kwa sababu tu kipo. Unakuwa na choices, unakuwa na taste fulani ya kitofauti kama mwanamke, kwa sababu unajua afya yangu ndo daraja la kuwasaidia familia yangu as well, ndo daraja la kuwasaidia watoto wangu na hata maisha yangu ya baadaye. So tukianzia hapo hapo kwenye lishe, ni eneo ambalo naweza nikasema kama wanawake huwaga tunachemka mara nyingi sana, saa nyingine kwa kujua, lakini tunasema bana, what I feel like, ninahitaji hizo sukari, ninahitaji huo wanga mwingi. Mara nyingi sana lishe zetu mwilini mwetu tunahitaji tuwe na makundi haya mawili. Tunahitaji tuwe na macronutrients, hizi tunaziongelea ni wanga, protein pamoja na mafuta kidogo. Halafu kuna micronutrients, hizi zinahitajika kidogo sana, lakini faida zake ni nyingi, matumizi yake ni mengi katika kutunza afya, na ni yale matumizi nyeti ya kuondoa sumu mwilini, kukusaidia homoni zako kufanya kazi vizuri, kukusaidia kuondoa taka mwili, kusupport cell rejuvenation, yani seli zako zijitengeneze upya vizuri na kukufanya uwe more youthful. Hizi zinahitaji vitamin, madini na phytonutrients zinazotokana na mimea. Lakini sahani yako unayokulaga ipo vipi? Mara nyingi unavyojisikia ise nimeumizwa au leo nimechoka, niko stressed, uwaga unakula vipi? Unakula ili ushibe au unakula ili ujisikie vizuri? Haswa kwa wanawake tuna so much emotional eating, hadi ina jina inaitwa emotional eating. Saa nyingine inatokea around wakati wa hedhi, saa nyingine ni cravings tu ambazo zinakuja kutokana na lifestyle zetu, lakini unakuta ni vigumu sana kula the way that you are recommended kula. Nusu ya sahani yako inabidi iwe mboga mboga na matunda. But wewe jiulize, kuanzia leo asubuhi mpaka sasa hivi umeshakula hata mlo mmoja ambao nusu ya sahani ulikuwa ni mboga mboga na matunda? Most of the time nusu ya sahani ni wanga, saa nyingine ni hata sahani zima ni wanga, umechanganyika wanga na protein nusu nusu, lakini mboga za majani hazipatikani kwa kiwango ambacho tunahitajika, na tunashauriwa tule rangi zote za mboga za majani, ila mara nyingi inawezekana unapata za aina moja tu, na mwisho wa siku unajishangaa, mbona kuna namna najisikia sijielewi. Inaanzia kwenye lack ya virutubisho. Inawezekana hauvipati kwa sababu havikutani na sahani yako, hauvili kwa kiwango cha kutosha. Kwa nini? You are busy. Wengi wetu hapa ni wafanyabiashara. Sijui biashara yako unayoifanya ni aina gani, lakini mjiulize, inanipaga muda wa namna gani, au inanifanya niweze kutumia vipi muda wangu hii biashara? Jiulize, ukiwa ile sehemu yako ya kufanya biashara, uwaga unapata vyakula vya namna gani? Mwingine anakuambia yani, mchana mara nyingi sana ninapofanyia kazi siwezi kupata mboga mboga, najikuta nimekula tu chipsi, mishkaki na kale cabbage kadogo ambacho unakapata. So what is that taking a toll kwenye afya yako? Baada ya miaka 10, 20, na unajua saa nyingine tunawaza miaka 10 ni mingi sana, lakini wala sio mingi, kwa sababu ukijiwaza miaka 10 iliyopita sio muda mrefu sana. Sasa jiulize, kama ugonjwa unachukua miaka 10, 20 kutokea ndani ya mwili wako, inamaanisha leo with the choices you are making every day, either tuna cultivate ugonjwa au tunajenga afya. The choices inaanzia hapo kwenye sahani yako, inaanzia hapo kwenye your fork, at the end of your fork, nini ambacho kinaingia ndani ya mwili wako. Sasa cha kwanza ni kuedit, kuondoa ambavyo havistahili, kuongeza vinavyostahili. That is a personal choice. And I encourage you kutoka kwenye hii meeting ya leo hapa kwamba kila ukiwa unakula utakumbuka I'm not just eating kwa ajili ya kufurahisha maisha yangu. I'm not just eating kufurahisha mdomo wangu na hizi taste buds hapa. I'm eating for the future of my family. I'm eating for my own future. Niwe yule mama fulani wa miaka 60 ambaye ana afya yake intact, wa miaka 80 ana afya yake, sio unaanza kuhangaika na magonjwa. Lakini pia inawezekana haupati virutubisho hapa. Kuna kitu tunaita hidden hunger, kwamba unakula ndio mboga za majani, lakini bado una hidden hunger. Ina maana umeshiba kwa nje, hata saa nyingine uko overweight, lakini uko ndani hauna zile vitamin, hauna madini. Ulichokula ni makapi. Saa nyingine kutokana tu na rutuba ya kwenye ardhi nayo kupungua.
Unajiuliza kwa nini watu wengi sana saizi wana hormonal imbalances? Issue inaanzia kwenye ardhi, imeshapoteza virutubisho vingi sana. Ndio maana hata unavyokula ni lazima kuwa kwenye upungufu. Unajikuta ni very easy kuwa kwenye deficiencies za vitamin D, madini ya zinc, iron, calcium. Rahisi sana kwa wanawake kuwa na deficiencies kuanzia kwenye vyakula mpaka kwenye hali ya utumbo pia. You are not just what you eat, you are what you absorb. Sasa nikuulize wewe, unapata choo kila siku? Mara ya mwisho kupata choo kikubwa cha maana kuendana na chakula unachokula ni lini? Wengi wetu wameshazoea hali ya kwamba yani kila siku haitokei, at least nimeruka siku mbili ndo ninapata choo. Saa nyingine ninapata shida kupata choo, nikikaa chooni natumia muda mrefu. Hata kama unapata kila siku, kama unatumia muda mrefu sana kukaa chooni, hali yako ya utumbo haiko vizuri, kwa sababu inapaswa upate tu choo smoothly vizuri. Sasa kama utumbo wako unatunza taka mwili zaidi, hivyo vyakula unavyokula vinanyonywa wapi? Havitanyonywa vizuri kukusaidia we kujenga afya. Utakuwa bado una upungufu wa vitamin, utakuwa una upungufu wa madini, kwa sababu tu hali ya utumbo wako haiko vizuri. Ndio maana watu wa zamani hawakukosea walivyosema, ukitaka kutunza afya yako, ukitaka kuondoa magonjwa, ukitaka kujenga afya yako kutoka nje kwenda, I mean, kutoka ndani kwenda nje, anza na kuheal utumbo wako mpana. Start by healing your gut, cleansing your colon. Kwa sababu hapo ndo ambapo tunabeba taka mwili nyingi mno. Wanawake unashangaa, mi naambiwa na hormonal imbalance. Saa nyingine wakipima hormone ziko okay, lakini kitu kingine ukielewe hapa, vipimo vile vya kihospitali vinaangalia ikishuka nomo sana. Sasa haimaanishi kwamba ikiwa haijafika hicho kiwango cha wao kusema kwamba wewe una hormonal imbalance, haimaanishi kwamba hauna hormonal imbalance. Inawezekana una hormonal imbalance, lakini kwa vipimo vyao haijafika kwenye hiyo threshold ya kukwambia hivyo, lakini dalili zako ndo ambazo inabidi uziangalie, na ndio maana tunasema uwe na tabia ya kusikiliza mwili wako, how are you feeling? Kwa sababu namna unavyojisikia ni ishara ya kwamba huko ndani kuna hali hazipo sawa, na ni vyema uzicorrect kabla hazijafika extreme. Kwa hiyo hormonal imbalance pia inachangiwa hata na afya ya utumbo ambao haiko vizuri. Lakini apart from lishe, kuna hii changamoto nyingine. Tunaishi kwenye dunia ambayo ina so much free radical damage. Free radicals zimetuzunguka kila kona, kuanzia kwenye hewa tunayovuta, vyakula tunavyokula, madawa yanayotumiwa kwenye kemikali za vyakula tunavyokula, processed foods, vyote hivyo vikiingia ndani ya mwili wetu vinaleta free radical damage. Lakini at the same time stress zetu physically, mwili kila siku unatengeneza pia free radicals zake wenyewe. Mwanga wa jua unatengeneza free radicals. Sa all of these things zina accumulate ndani ya mwili wako na kuanza kukuletea shida. Free radicals kazi yake ni kudisrupt, kuua, kuharibu seli zako nzuri, na miili yetu inaumbwa na hizo seli ndogo ndogo ambazo ndo zinakufanya uweze kuwa ulivyo. Sasa hizi seli zikianza kuwa attacked kidogo kidogo, ndo zinaanza kuleta madhara kwenye miili yetu. Ndo hii tunaanza kuiita oxidative stress. Hii oxidative stress kwenye mwili wako sio kitu ambacho kinatokea tu ndani ya mwili, kinatokea pia kwenye apple ukilikata ukiliacha hapo, linavyoanza kubadilika rangi kwa sababu ya hii free radical damage. Ni the same thing ambacho kinatokea kwenye seli yako ambayo inaanza kuwa affected na hizi takamwili na kemikali mbaya ambazo tunaziingiza. Provided we live kwenye hii dunia, hatuwezi kuzikimbia. They are so all over around us. Na kwa sababu hii ndio maana unaambiwa kila siku kula servings 5 hadi 9 za mboga mboga na matunda, yani servings mara 5 hadi 9 mboga mboga na matunda kwa siku moja. Watu wengi sana katika dunia ya kikawaida hawawezi kuishi lifestyle ya kula namna hiyo. Only 1% ndo inafikia hicho kiwango. What happens baada ya hapo sasa? Free radicals zinaanza kuharibu seli zetu. Hii oxidative stress ndo inachochangia kwenye kuleta premature aging. Unajua kila mtu atazeeka ndio, lakini you are not supposed to age prematurely. Yani hapo prematurely ndo issue. Una miaka yako 30 tayari unaonekana una miaka 50. Una miaka yako 50 unaonekana una miaka 70. Hiyo ni premature aging, kwa sababu ngozi yako ina speed up sana uwezo wake wa kuchoka. Kwa hiyo what you need to do ni kujiuliza, what antioxidant am I giving my body? Yani ninaupa antioxidant ya namna gani? Ndo hivi viondosha sumu, kwa sababu mwili wako hauna natural ability ya kuondoa kila toxins na kemikali mbaya ambazo zinaingia effectively.
Zinaondolewa kwa kupitia ini, zinapita kwenye ini, whether umeziingiza kwa kuvuta hewa, umepaka kwenye ngozi kama lotion yako, umejipuliza perfume na makemikali. Na hivi vitu unaweza ukaenda kwenye Google, ChatGPT, ukaanza kuviuliza hivi, hata ukapiga picha whatever products unazozitumia kwa ajili ya kupendeza, kwa ajili ya uzee kuishia Chalinze, sasa hivi tumesema Msata, lakini jiulize hivi vitu vina kemikali za namna gani ndani yake? Unavipaka, unavipuliza, unatembea navyo, vingine tunavivuta kwenye hewa za nyumbani, kwenye vitu vya kufanyia usafi, sabuni unaoshea chooni, unayodekia, all of that zina kemikali tunaziingiza ndani ya miili yetu. Most of them huwaga zina kitu tunaita xenoestrogens. Hizo xenoestrogen ina maana ina mimic hormones. Kwa hiyo ikiingia ndani ya mwili wako inaanza kubadilishia namna unavyoelewa hormones, unakuletea hormonal imbalance. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinachangia, vinapita kwenye ngozi, vingine tunavila ndio kwenye vyakula tunavyokula. Unakula kuku ambaye labda amewekewa antibiotic, umekula kuku amewekewa hormones, ng'ombe wanawekewa hormones, all of those things zinaingia ndani ya mwili wetu. Zikienda kwenye ini zinaanza kufanyiwa detoxification. Sasa ini linapambana kufanya kazi ya kuondoa toxins zote ambazo hazitakiwi zibaki. Itaziondoa kwa jasho, itaziondoa kwa mkojo, itaziondoa kwenye choo. Sasa ndo uwe unapata choo kila siku. Kama haupati choo kila siku, pia hapo inakuwa changamoto kubwa. Kwenye mapafu uwe sasa unafanya mazoezi. Unavyofanya mazoezi, breathing in, breathing out, inakusaidia kuondoa pia takamwili zingine. Sasa kuna excess inaweza ikatokea ikaishia kutunzwa kwenye maeneo mbalimbali ndani ya mwili wako. Ya kwanza kubwa ikiwa ni mafuta. Mafuta yetu mara nyingi inakuwaga vigumu kupungua kwa sababu pia yanatunza takamwili. Bila kuusafisha mwili wako effectively, unakuwa mgumu sana kuyaachilia hayo mafuta ambayo unatamani sana upungue uzito. Sasa inatunzwa kwenye fat cells, ikitunzwa kwenye ubongo unajikuta unakuwa unakosa concentration, unachokachoka ovyo. Inaweza ikatunzwa kwenye immune system, kwenye misuli, ukajikuta ninaumwaumwa mara kwa mara, ninachokachoka ovyo, najisikia kuumwa all the time. Kuna dada mmoja akaa ananiambia, yani mimi nimekuwa nina tabia sana ya kutumia Panadol kwa sababu nikienda hospitali wananicheki wananiambia sina kitu, lakini every day ni kama naumwa, yani misuli inaniuma, joints zinaniuma. All of that inaanzia na hapa. Are you detoxing? Are you eliminating the way ambavyo mwili wako unapaswa kueliminate? Kwa sababu again we live in a toxic world. All around us tumezungukwa na vitu vingi sana, na ndio maana non-communicable diseases kwenye dunia yetu ya leo ni zaidi sana ya ilivyokuwa wakati ule. Cha kwanza, issue inayoanza kutokea ni general issue kwa wanawake na wanaume, obesity. Uzito utaongezeka, na uzito ukiongezeka, kwa nini si uoga tunapenda kuiongelea? Sio kwa sababu ya unavyoonekana. I know as a lady you look good no matter your body weight, but at the end of the day swala kubwa tunaloangalia ni umefungua milango mingapi kwa ajili ya magonjwa yasiyoambukizana just by kutokuangalia uzito wetu. Kwa tunasaidia watu kwenye effectively kutransform kutoka kwenye obesity and overweight kuja kwenye ideal weight. Kwa nini? Itakusaidia kutunza balance nzuri ya sukari, na hamna ugonjwa mbaya unaotesa kama kisukari. So if there is a way ya wewe kuavoid hiyo changamoto miaka 10 ijayo by the actions ambazo unazifanya leo, just do it my lady, just do it. Itatunza afya yako ya moyo na pressure. Itakusaidia kukimbizana na kuziondoa saratani nyingi mno ambazo zinakuaga zina associate na overweight na obesity. Ini lako litakuwa na afya zaidi, joints zako zitakuwa protected. Kuna watu wana struggles kubwa za joints, lakini pia sababu yake kubwa ni uzito uliozidi ambao amekuwa nao kwa muda mrefu sana, unaishia kuchosha zaidi viungo vyake. Lakini kama wanawake pia tutaziongelea haraka haraka changamoto zingine. Inawezekana katika kuzipitia kuna ambazo you are facing. Mimi I want to tell you today, you don't have to tolerate. You don't have to tolerate vitu ambavyo mwili wako unavi expose, kwa sababu you can change that. Na mimi naongea kama mtu ambaye nilipitia hizo changamoto na nikagundua kwamba kumbe nikitumia virutubisho sahihi I can be able to correct them. As a lady ndio tumeumbwa uvumilivu, but you don't have to vumilia afya mbovu while you can maintain a better health today by the choices ambazo unazifanya. Inawezekana unapitia painful periods, irregular periods. Mimi nilikuwa nina super irregular periods kiasi kwamba nilikuwa saa nyingine ninapata period mfululizo wiki 3, saa nyingine I get nothing kwa miezi 3, miezi 4, miezi 6 mpaka nikiwa ninapata, nilikuwa ninapata very irregular kiasi kwamba leo inawezekana ikatoka vitone viwili, vitone vichache tu, hata pedi haijajaa vizuri, but the next day Mabonge, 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 mabonge. Yawezekana unanisikiliza mwanamke, wewe umeshazoea hiyo hali ya kutoka na mabonge, overbleeding. Hata kama unaipata ndani ya siku 3 peke yake au siku 4 zile za period, lakini kama ni overbleeding, that is not normal. Don't tolerate it, do something, kwa sababu una uwezo wa kucorrect that. Kuna watu ambao wanaumwaga wakati wa period, ndio hiki tunaita premenstrual syndrome, au unapataga UTI, yani wewe ni madawa, maantibiotic. Mwaka huu tayari inawezekana ushatumia doses mara mbili, ushatumia ya January, saizi March ushatumia tena kwa sababu infection imerudi tena. Mwingine ni mafungus yanajirudia over and over again, unapaka unapaka, unaviingiza vile vya kuingiza, lakini bado baada ya wiki 2 miwasho tena. All those things unaishia kuvumilia, my dear. Ukivumilia zaidi inaweza ikakuletea changamoto zingine kubwa zaidi. Again, kumbuka kuna sehemu ya dawa za hospitali, lakini kuna sehemu ya wewe kuujenga mwili wako, kuna sehemu ya wewe kuupa mwili wako what it needs ili usipate hayo mainfection mara kwa mara. Ukiwa na active infection, tumia dawa za hospitali kuitibu. Umemaliza dozi, bado vitu vinaendelea, we rudi ndani. Usiwe na haraka ya kusema nataka viishe leo, nataka viishe kesho, ukatumia tena madawa madawa madawa, kwa sababu inachofanya inaenda kuwaua bakteria ambao wana protect mwili wako. Unajikuta yani immunity inazidi kushuka. Ulikuwa mwanzoni una risk hivi ya kupata fungal infection, kwa sababu umetumia too many madawa, risk yako ya kupata fungal infection inazidi kuongezeka. Unashangaa, mbona mimi ni miwasho miwasho all the time? My lady, do something about it. Nenda kwenye root cause. Badilisha namna mwili wako unavyojiprotect and you'll tell me, utasahau hizo changamoto zinazojirudia. When it comes to sexual health, kuna watu wanakuambia sina hamu, mwingine ana ukavu sana, anaishia kutumia malubricant malubricant, mwingine vitu vingine vina makemikali, huwezi jua vinakuletea madhara gani huko baadaye. Root cause, usitafute quick fixes. Tumia kitu ambacho kitaujenga mwili wako zaidi uweze kuondokana na hizo changamoto. Inawezekana hormonal imbalances tumeziongelea sana hapa. I tell you, even if umeenda hospitali ukaambiwa hauna hormonal imbalance, lakini wewe unajiona kwamba aisee, hali yangu haiko vizuri, you could still be having hormonal imbalance. Hichi ni kitu ambacho ni very common for women, kwa sababu sababu ni nyingi mno ambazo zinaweza zikasababisha hormonal imbalance, kuanzia kwenye diet, una upungufu wa zinc, una upungufu wa magnesium, una upungufu wa vitamin D, vitamin Bs, unakula too much sugar. Yaani unavyopakua, kuna dada mmoja basi tu nilishindwa kumwambia sababu alikuwa kidogo pembeni, lakini alikuwa anakunywa chai. Unajua vile vikombe vidogo vya chai, sio mug, kile kikombe kidogo cha chai kimewekewa chai mpaka pale karibia na juu, haijajaa hata. Kaeka kijiko cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kamaliza kunywa hiyo, kaeka kingine, kikombe kingine, kaanza kuweka kijiko cha kwanza, cha pili, cha tatu. Sasa the way ambavyo per day kiasi cha sukari unachotakiwa kukitumia ni kidogo sana, yaani ni kidogo mno kiasi kwamba ukinywa chai ya mlo mmoja, tena kipindi hichi cha mvua, najua kuna watu wengi sana wanawake hapa wananiambia "Mimi siku iishe bila kunywa chai", lakini swala ni hizo sukari unazoweka ni kiasi gani? Unajikuta umejikandika masukari na bado unavyokula umeweka tomato sauce, tomato sauce nayo ina sukari na vyakula vingine vyote unavyokula vina sukari zao zingine. Umesnack snack huko njiani zina sukari zake nyingine, umenunua vitu kwenye supermarket zina sukari pia juu yake. And then at the end of the day vinywaji navyo vyenye sukari tunakunywa sana. Saa nyingine ni muhimu kuanza kuondoa pia, kujiwekea tu ratiba ya kwamba nikikaa, badala ya kunywa juice, hebu nibadilishe niwe nakunywa maji zaidi. Sio kujitesa, ni ku make better choices, healthier choices. Punguza sukari unayoitumia kila siku, kwa sababu this is another big issue kwa wanawake, kuanzia kwenye hormonal imbalance na sababu zingine nyingi sana. Lakini pia hapo hapo hatuongelei tu simple sugars peke yake, tunaongelea hata diet ya kula wanga mwingi sana zaidi ya kikawaida. The same ikiingia ndani ya mwili wako inapelekewa kwenda sukari, inakuletea the same issues. Kuna vitu ambavyo tunaviita ni endocrine disruptors, ndo kama vile ambavyo ni kemikali mbaya tunaziingiza ndani ya mwili, zinaenda kuharibu kule kabisa kwenye kutengenezwa kwa hormones. Unajikuta nashindwa kulala vizuri, nashindwa kufanya nini. Inflammation. Kwanza inflammation inaanzia kwenye afya ya mmeng'enyo wa chakula. Zote hizi zinachangia kwenye hormonal imbalance. PCOS ni issue ambayo mimi personally nilikuwa nayo. So I had PCOS na sababu yangu ya hormonal imbalance ilikuwa ni kwa sababu ya hii kitu tunaita polycystic ovarian syndrome. Ukiongelea stress, thyroid issues, kuna watu wana thyroid issues zinapelekea every hormone kuwa disrupted, na ikishakuwa disrupted hivyo utakuta kuna changamoto nyingi sana. So go to the root cause kwenye thyroid, nasaidia mwili wako kuweza kujenga a better balance. It's possible.
Perimenopausal na menopausal season pia kwenye maisha ya mtu ina sababu kubwa sana za kumletea hormonal imbalance. Dalili gani utaziona? Inawezekana una mood swing. Saizi uko high, saa nyingine upo very low, haujielewi. Saa nyingine kichwa kinauma all the time, kinaumauma continuously karibia kila siku, unatoka jasho sana usiku, inawezekana libido, hisia ziko chini, unatoka chunusi mara kwa mara, inakuwa ni rahisi kuongeza uzito lakini ngumu kupungua. All of these ni dalili za hormonal imbalance. So ukiziangalia ziko kama, yani sio ugonjwa, ni kujisikia sikia tu ovyo ovyo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuignore kwamba let me just push through. As women tumekuwa created kuwa relentless na kuwa yani tuna uwezo wa kupush through even in tough situations, lakini when it comes to these symptoms, kumbuka kwamba yawezekana nina hormonal imbalance. Let me do something kusaidia mwili wangu kubehave better, kujisikia better na sio kupush through, kwa sababu you know unavyoendelea kubaki na hormonal imbalance ndani ya mwili wako inakuongezea risk ya kupata hadi saratani. One of them ikiwa ni saratani ya matiti ambayo inaongoza kwa kuondoa watu wengi sana duniani. Imagine, unajua mara nyingine sana tumefundishwa kuamini kwamba genetics ndo everything. Yaani mtu akiwa na genetics za kwamba labda mzazi wake ashapataga lupus, ashapataga arthritis, na yeye ana chances kubwa sana za kuipata. Lakini nikwambie genetics zina play a small part compared na environmental factors zingine. A very small part. Kwa mfano huu, genetics zina play only 20% risk. Lakini ukiwa na hormonal imbalance una 97% risk ya kupata breast cancer. So why not deal na hiyo hormonal imbalance? Why vumilia hormonal imbalance? No, let's deal with it and get into the habit ya kuendelea kudeal nayo. Kwa nini? Unajua hii ni na deal na root cause ambayo nikiiweka vizuri itasaidia kwenye uzito, itasaidia kwenye maeneo mengine mengi. Mimi one thing ambacho kilinipa diagnosis ya hii PCOS unayoiona hapa au kwa majina yake marefu Polycystic Ovarian Syndrome ni kwa sababu ya ile irregular period ambayo nilikuwa naipata. Nikiwa mwaka wa tatu chuo nilikuwa na hiyo severely irregular period kiasi kwamba nilisahau kuvaa nguo nyeupe huku chini, yani sketi, trouser nyeupe, you'll never see me in it, kwa sababu ninaweza nikawa mkavu siku 3, ghafla ikatokea. Kwa hiyo you cannot risk kuvaa nguo nyeupe and going somewhere, no. Sasa because of that nikasema tu I say I have to go and get checked. Nilivyoenda kwa profesa akanicheck, akanifanyia ultrasound ile transvaginal, nikagundulika nina zile cyst kwenye ovary. Kwa mtu mwenye PCOS the main issue inakuwa ovary inakuwa haifiki, yani mayai hayafikii maturity, kwa sababu kabla yai halijaweza kutolewa inabidi ifikie maturity. Kwa hiyo linakuwa afu linafika sehemu linaganda. Likiganda linatengeneza vimbe ndogo ndogo, wengine wanapenda kuziita vimbe maji. Vimbe maji lakini ndogo ndogo, zinakuwa nyingi ndogo ndogo ndani ya ovary. Sasa hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana za mtu kupata infertility, kwa sababu kama mayai hayatoki inamaanisha hupati ovulation, huwezi uka conceive. Na hiyo ndo ilikuwa reality yangu as well. Miaka 4 ndani ya ndoa nilikuwa sija conceive hata mara moja. Na anakuambia watu wengi sana wana PCOS lakini hawajui. Actually 50%, nusu ya watu wenye PCOS hawajui. Ina affect mwanamke mmoja kati ya wanawake 10. So sio kitu ambacho unaweza ukasema ni rare. Mwingine inaweza ikamletea hizo sababu, dalili zingine hapo zinazoonekana hapo chini, na ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana ku take care, na ukiwa nacho ku make sure una control other factors vizuri, kama intake yako ya sukari, kwa sababu ina riski kubwa ya kupata diabetes pia. Kwa hiyo unajiweka vizuri, unasaidia mwili wako ku overcome hiyo changamoto, unaweka homoni zako vizuri so that you reduce your risk ya changamoto zingine ambazo zinaambatana nayo. And that is exactly how hii changamoto inavyoonekana. So kidaktari niliambiwa just tumia oral contraceptives. I know inawezekana kuna ladies au labda mdogo wako ambaye ameambiwa hivyo, labda ana irregular periods na yuko labda stage ya shule, ameambiwa wewe tumia tu oral contraceptives. Na hizo oral contraceptives, yes, they temporarily fix the problem, kwamba inakusaidia kuregulate kwa wakati huo, lakini jiulize madhara yake ya baadaye. Jiulize kwamba haujadili na root cause, na maisha hicho kitu kina uwezo wa kuendelea kujirudia na kuendelea kuwepo over and over again. Na ndio maana we are advocating kwa mtu kwenda kudeal na root cause kwa kuupa mwili wako what it's lacking kusababisha hiyo hormonal imbalance, and these things can reverse. Kwa sababu mimi ninavyoongea sasa hivi I don't have cyst in my ovary. Nina very perfect period.
ambayo inakuja siku 4 imeisha, inarudi baada ya siku 28, perfectly normal. Na nina watoto watatu sasa hivi kutoka kwenye mtu ambaye alikuwa na infertility. So endelea kusikiliza, tutajifunza huku mbeleni what are the right products kwa mwanamke kutumia kwa ajili ya kuweka sawa eneo zima hili la afya ya uzazi. Tuna issue za fibroid, tunaona so many ladies struggling. Alishare nani anaitwa this Kenyan ambaye aliact Wakanda. I think probably kama kuna mtu atakumbuka jina lake ataliandika. I think Lupita. Yes, Lupita. This month wakati wa Women's Day alishare story yake kwamba na yeye pia ni among the women ambao ana struggle na fibroids. Na issue ya fibroids waga mara nyingi sana inamfanya mtu a struggle kama amechelewa kupata ujauzito. Na that is like every lady katika dunia hii ya leo. It's like everyone. Zamani zile watu wanaolewa wakiwa na miaka 20, wanaanza kupata watoto very early. Sio dunia hii ya leo. So ni very easy kwa mwanamke kujikuta una struggle na fibroids. Mwingine bila kujua, unashangaa tu period zako haziko sawa. I urge you, go take an ultrasound. Na tuwe na tabia ya kuendelea kufanya ultrasound at least once a year. Uwe una make sure kwamba unafanya ultrasound kuangalia nipo sawa, kwa sababu ina affect 70 to 80% ya wanawake. Inamaanisha kati ya 10, 8 wana fibroid au watapata fibroid kabla ya kufika miaka 50. So Lupita alionyesha yeye alikuwa na vimbe ndogo ndogo na kubwa zimechanganyikana, zilikuwa 70 na kitu. Imagine unakuwa na vivimbe na wanajuaga hii wanapendaga kusema kwamba zinakuwa kama uyago, uyoga, kwamba ukikakata kingine kanakuja. Na most of the people watakwambia wana hizo story, nimetoka kufanyiwa operation, 2 years later I have another fibroid. Kwa nini? Operation haikudeal na root cause. Sasa wewe rudi kwenye root cause, jiulize what is causing my body kuwa kwenye hii inflamed state. Anza kubadilisha vile vitu vibaya kwenye diet yako, viondoe, vizuri weka, pamoja na virutubisho sahihi weka, usaidie mwili wako kuondoa taka mwili. Utaona jinsi ambavyo kwanza una uwezo wa kureverse hivi vitu, lakini pia utajiprotect going forward. Kuna hii kitu inaitwa PID pia, very common, watu wengi sana wana hizi issue. PID unakuta inaambatana na maumivu, inaambatana na uchafu, utokaji wa uchafu fulani. Kwa nini tunaita uchafu? Kwa sababu unakuwa na harufu and then unakuwa pia na rangi fulani sio ya kikawaida kama brownish, saa nyingine greenish, kutokana na infection na inflammation ambayo imepanda juu kwenda kwenye mfuko wa uzazi. Sasa hii madhara yake ni makubwa zaidi, inaweza ikaziba mishipa yako ya, I mean, ikaziba hii fallopian tubes ambazo inapitisha mayai wakati wa ovulation, ikakusababishia even bigger and bigger problems. Nini kinaweza ikasababisha PID? Kutokunywa dawa ukaimaliza. Kama umepata infection, kunywa dawa uimalize hiyo dose ili hiyo infection iishe. Lakini pia infection zinazojirudia nazo ni another issue ambayo inaweza ikafanya inflammation ikatokea kwenye mfumo wako wa uzazi. So these things are heavy, my ladies, na ni muhimu sana tusivichukulie poa ukajiignore, kwa sababu kwa nje unaonekana vizuri, unaonekana mambo yanaenda, hatujui huko ndani kuna nini, lakini you know what is happening inside. Do something about what is happening inside ili ujenge afya yako kutoka ndani. Lakini kuna issue za perimenopause. Kuna wadada wananiambia, isemi nimefika miaka 40 and then afya yangu sijielewi the way ninavyojisikia. Dalili ambazo ninaanza kuzipata, kusahau, ukavu, na homoni zangu zinaenda all over the place, period yangu inaenda over the place. Haujafika ukomo wa hedhi, lakini ni kipindi mpaka miaka 10 kabla ya ukomo wa hedhi ambao homoni zako zinakuwa zinavurugika. Perimenopausal period ni muda ambao unapaswa utumie virutubisho sahihi pia ku make sure kwamba mwili wako bado unaendelea kupata a normal setup, a normal healthier outlook ambayo itakusaidia uendelee kujisikia vizuri. So this is where health inapoanzia, na tutaenda kuziona what are the products that will help you kwenye hilo eneo. So let's stay together, kwa sababu mimi one thing ambacho nilikigundua very early on ni kwamba mwili wako Mungu ameumba in amazing amazing ways. Una uwezo wa kujiheal wenyewe, lakini lishe sahihi ndo ambayo inaupa nyenzo, tools za kufanya hiyo kazi ya kujirekebisha. So mara nyingi sana dawa za kihospitali hazipo pale kwa ajili ya kurekebisha mwili, ziko pale kwa ajili ya kuondoa kitu fulani ambacho kipo which is foreign, kama ni kuua au bakteria, lakini sio kujenga immunity.
Mwili wako utakapoupa vitu sahihi, una uwezo wa kujenga zaidi kilichopungua na kufanya magonjwa yasiwe marahisi kuja kwako. And that is what we should be focusing on, na sio tu kusubiria niende kwa daktari aniambie nini, because the issue we live in right now, our food industry, where we get our food, watu hawajali sana afya. Ndio maana nobody will be extra careful sana kwamba amekuwekea nini kwenye hicho chakula anachokupa. Provided ukiangalia kwenye masupermarket huko umeenda, everything that we buy, most of it is not healthy. Most of it, yani over 80% is not healthy. Saa nyingine hata vilivyoandikwa healthy, they are not healthy. Because they don't care about your health. Lakini pia the health industry pays no attention to food. Hamna mtu amekaa pale anakuambia kwamba focus kwenye chakula chako zaidi, nenda kale hivi, ondoa hivi, weka hivi. Watu wengi sana they don't focus on that. Sasa hapa ndo ambapo tunakuja kwenye ile gap ambayo inatokea. Lazima wewe uwe educated, lazima wewe ujipe elimu sahihi, lazima wewe ujiongeze, kwa sababu so many doctors right now wameanza pia kuwa hao watu ambao wanakurecommend pia kwamba don't ignore supplementing, because zamani mtu unaona kama vile wanao supplement ni watu sijui wanaoumwa. No, a normal person ambaye anataka kujenga afya yake, usidharau kujipa virutubisho sahihi ambavyo vitakupa kile ambacho kila siku unakikosa kutokana na our food industry kutokuwa ina pay attention to afya zetu. So that is what we are here to talk about, kwa sababu kwa miaka zaidi ya 17 sasa nimekuwa nina partner na this amazing amazing company called Forever Living Products, na mimi katika vitu namshukuru Mungu sana ni to be able to find a business ambayo nitaitumia kutengeneza pesa ambayo at the same time inanigusa mimi kwenye afya yangu. I tell you, hamna kitu ambacho ni cha faida zaidi ya hicho, kwa sababu like you have agreed, vyote viwili, afya, pesa, vyote ni muhimu. Hamna mtu unaweza ukasema mi nipe afya lakini usinipe pesa yoyote. No, your family will struggle, kwa sababu to live in this world tunahitaji pia pesa. So at the end of the day you want a balance. Unataka maisha ambayo yako balance, kwamba nina uwezo wa kutunza afya yangu, lakini pia I can still earn an income ambayo haicompromise afya yangu at the same time. So tutaenda kuongelea zaidi hapo, because Forever iliamua kujikita kwenye kukusaidia wewe kujenga afya, look better, feel better, live healthier lifestyle kwa kupitia bidhaa zetu za aloe vera, virutubisho, mpaka kwenye personal care products, vitu ambavyo ninavitumia kwa nje ambavyo havitaniharibia afya yangu. Lakini kwenye finances inakupa nafasi ya kutumia muda wako wa ziada as a lady in a very fashionable way, I can say in a ladylike way, lakini still utengeneze kipato kizuri. Kama wewe ni mama wa familia, unatamani uwepo bado kwenye familia yako, uwepo nyumbani available, lakini still utengeneze kipato kizuri. Tutayaona yote hapa, because I tell you, kwenye dunia ya leo hatuna fursa nyingi za staili hiyo zinazokupa hiyo freedom ya kuwa na lifestyle ya namna hiyo. So who are we? In a nutshell, Forever is a company ambayo imeanza mwaka 78 back in Scottsdale, Arizona, Marekani. Ndo ilipoanzia. Kutoka pale imesambaa zaidi ya nchi 150 duniani, Tanzania ikiwa mojawapo. I don't want a company ambayo ipo tu Tanzania peke yake. No. Saizi tunaishi dunia ambayo ni kama kijiji, tunafahamiana, tunaweza tukaconnect na watu all over the world. Sasa biashara yako ikiwa all over the world inamaanisha pia una access ya kutengeneza pesa all over the world. Nikikuuliza wewe mwanamke ambaye unanisikiliza, hasa ambaye unafanya biashara, unafanya biashara ya namna gani? Unauza nini? Because most of us tunakuwa na ile desturi ya kuuza vitu ambavyo na wenzetu wanauza. Nimeona mwenzangu anauza viatu, okay, it's a good business, na mimi nitaenda kuvichukua nitaviuza. Lakini jiulize, biashara unaoifanya ina uwezo wa kukuconnect na watu zaidi ya nchi uliopo? Kirahisi sana inawezekana ikawa katika East African countries, lakini jiulize, naweza nikauza pochi zangu ninazozitengeneza, nina access ya kuziuza Dubai, nina access ya kuziuza Marekani? If not, either ubadilishe hiyo style unaofanya biashara au tafuta another business that inaweza ikakupa hiyo access ya kuipeleka biashara yako dunia nzima, because tunaishi dunia ya social media, tunaishi dunia ya kuwa connected dunia nzima. So if your business is only localized sehemu moja, it has no future. It has no future, I tell you this. Sasa Forever Living Products inakupa hiyo access ya kujenga a global global opportunity. Lakini kwa hapa Tanzania pia we are very solid. Kuanzia mwaka 2007 we have been here zaidi ya miaka 18 na tumesambaa the whole of East Africa. Inamaanisha una mtu unamfahamu around East Africa pia All the regions in Tanzania tupo, tena tupo vizuri sana. Kwa una uwezo wa kuipeleka biashara yako in any place, in any region kwa urahisi kabisa. Lakini kingine cha muhimu sana ni kuangalia namna gani tunatengeneza bidhaa zetu. We don't just sell aloe vera. We don't just create products za aina yoyote ile. Aloe vera imekuwa inajulikana kama miracle plant for years. Hata kwenye Biblia imeandikwa kwamba watu walikuwa wanaitumia kuanzia enzi zile kupata nguvu, kusaidia kuheal their bodies from inside mpaka outside. Sasa Forever waliamua kuchagua huu mmea wa aloe vera, lakini wakachagua aina moja tu, which is the most nutritious type, ambayo ina the most healing benefits kwenye mwili wako. Lakini wakasema pia hatutailima kikawaida. Ukiangalia hizo plantations hapo, tulikuwa Dominican Republic ambapo tulikuwa tunatembelea 7,000 acres ambazo tuna own za aloe plantations in the Dominican Republic, na kuna zingine ziko Texas. One thing that is very special about our aloe vera, hizi fields zimekuwa certified organic. And that is a very big deal kwa sababu inamaanisha kuanzia mbolea inayotumiwa, hakuna madawa yoyote ya kemikali yanayotumiwa kwenye kuzilima, kuzivuna, kuzidevelop hizi aloe vera plants. Zikitoka hapo zinakuwa quickly processed into a final plant, I mean final product, kwa kuondoa ile jani la juu na la chini. Tunatumia ute wa katikati peke yake kwenye all our aloe vera products, which is amazing. Unajua saa nyingine you may be thinking kwamba bana, kuna mwingine anauza aloe vera bei rahisi, lakini I tell you we don't have any other company in the world ambayo anatengeneza aloe vera ambayo iko stabilized. Na kama haujaistabilize aloe vera, unachokula ni nini actually? Because bila kuistabilize haijatunza virutubisho vyake mpaka wewe unavyoitumia. So when you drink aloe vera from Forever, when you apply on your skin aloe vera from Forever, unajua ipo stabilized, yani ime lock in all the important ingredients, na ndo maana it works better than any other aloe vera ambayo unaweza ukaitumia. So our products in international quality. One thing that we always say in our company, anything less than the best will never do. Hatu compromise chochote when it comes to quality. And this is something ambacho nimekiona kwa macho yangu as well. Katika kuvisit mashamba ya kampuni, unaona jinsi ambavyo wako extra careful kumake sure kwamba kila hatua inafanyiwa kazi inavyotakiwa. Kwa nini? Bidhaa zetu ndizo zinazojiuza. Yaani tunasema the products do the talking for us. Wewe ukaenda kutumia aloe vera gel, ndani ya siku 3 za kuitumia, ndani ya wiki 2, mwezi wa kuzitumia, utarudi mwenyewe unasema, "I say I feel like this and this and this." Inamaanisha hii bidhaa imeongea zaidi ya mimi nilivyoongea. So that is why Forever focuses on high quality product ambayo itaenda kwa mtu, ita improve mwonekano, ita improve afya na kujenga afya yake zaidi. So our product pia sio dawa. Yes, zina uwezo wa kuheal your body, lakini mwili wako it's not just healed kwa sababu umekunywa dawa. Uh-uh. Na Kitanzania ni rahisi ukiona kitu kiko kwenye kikopo ukakiita dawa, lakini I'm telling you today we don't sell drugs. Hizi bidhaa ni lishe na virutubisho ambavyo vinaupa mwili wako uwezo wa kupata zile ingredients zinazohitajika ili mwili wako uweze kujirekebisha upya. So again, this is another reason ya kwa nini wewe uwe so happy and excited to partner with us, kwa sababu we are not selling madawa, so you don't need to have knowledge ya udaktari kama labda mimi nilisoma udaktari. You don't have to be like me, you don't have to have any degree, sijui umesomea pharmacy. No, what you need to do, kujali afya yako, kujali afya ya waliokuzunguka. You can be able to recommend hizi bidhaa ambazo zinatunza na kuboresha afya yako na ya waliokuzunguka. So the market demand is big. Hapo tuongelee kibiashara sasa. Wanaohitaji hizi bidhaa ni wengi sana, and I can tell you the first group of products, hii ya vinywaji vya aloe vera inaongoza kwa mauzo dunia nzima. Kuanzia hii aloe vera gel, tunacho kinywaji kwa ajili ya watoto tunaita Bits and Peaches. Hata watu wazima wanaopenda ladha nzuri pia anaweza akatumia. Berry Nectar, very important kwa ajili ya wanawake kwa sababu ina cranberries. Wale ambao niliwaongelea wanapata painful sana period, unakuta anapata UTI zinazojirudia mara kwa mara, sijui mafungal infection, uchafu uchafu hauelewi. Berry Nectar is your friend. Anza kuitumia, iweke kwenye bajeti yako. Yaani usiseme kama vile nitumie tu kamoja kama dawa. Ah, hizi sio dawa, hizi ni lishe na virutubisho.
Eka part of your budget kwa ajili ya afya yako, anza kutumia regularly, utaona tofauti kubwa mno. Mi kuna dada mmoja nilisoma naye alikuwa ananiambia, "Ise, hizi berry nectars I love them," na sio kwamba amezitumia sijui ngapi, amejiwekea ratiba ya hakosi mbili kwa mwezi, kwao anatumia mbili from time to time kwa mwezi, na alikuwaga ana hizo issue za UTI zinajirudia, lakini anakuambia yani, "I don't even remember lini mara ya mwisho kupata hizo changamoto za UTI." So it starts with what you put inside. What do you put inside when it comes kwenye afya yako? Na kuna hii video hapa inaonyesha hali ya constipation. Ukijisikia una constipation, hamna kioo kinachoingia ndani kukuonyesha, lakini hebu in a bit tupate nafasi ya kuiangalia hii video hapa. Naona kama inawezekana haionekani the way exactly jinsi ilivyo, lakini hiyo picha hapo ambayo inaonyesha utumbo uliochafuka, uliogandamana na takamwili ambazo zimeanza kuoza, zimeanza kuleta, yawezekana ndo hali ya utumbo wako kwa ndani sasa hivi. Issue ni hamna kioo, kwa nje tunapendeza, tunapaka makeup ya glowing, lakini what is happening inside? Get into the habit ya kunywa hii kitu because cha kwanza itakachofanya ni kusafisha mfumo wako wa utumbo. Ondoa hizo takamwili, you will feel lighter. Yani kuanzia nje utajisikia, kwa ndani utajisikia vizuri zaidi, uko ndani utajisikia mwepesi, lakini zaidi sana inflammation itakimbia. Hapa huwezi kukimbia inflammation ukiwa na constipation. Utajikuta kila kitu. Kuna watu wengine wanakuta ananiambia, "Ise, mimi waga nawashwa mara kwa mara kwenye ngozi." Hiyo ni ishara ya kwamba una inflammation. Immunity iko mbaya, iko chini, ni ishara ya kwamba afya yako ya utumbo ina struggle, kwa sababu kwenye utumbo wako kuna zaidi ya asilimia 80 ya seli za immune system ndani ya mwili wako. So usipotunza afya yako ya utumbo, hata kinga ya mwili nayo itaharibika, ngozi haitakuwa vizuri hata kidogo. Unayepitia changamoto ya kwamba isemi ngozi yangu siifurahii, napata chunusi mara kwa mara, hebu anza tabia ya kuwa unakunywa hizi aloe vera gel. Yaani wewe jiwekee tabia ya kuwa unakunywa aloe vera gel, you'll notice amazing changes kwenye ngozi yako as well. So kwa nini utumie aloe vera gel? Itasaidia kwanza mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula uwe healthier zaidi, virutubisho vinyonywe inavyotakiwa. Saa nyingine una hormonal imbalance kwa sababu tu virutubisho havinyonywi inavyotakiwa. Inasaidia kuondoa taka mwili tunazozitunza ndani ya mwili. Kinga yako ya mwili itakuwa bora zaidi. Itakusaidia kwenye weight management pia, kwa sababu unavyosaidia kuusafisha huo mfumo wa utumbo ndo ambapo pia tumebeba taka mwili nyingi sana zinazotuzuia kupungua. Lakini ukiangalia pia inavyoondoa taka mwili sio tu za kwenye utumbo, lakini inasaidia kunyonya free radical damage. Tuliziongelea free radicals. Hii ni mojawapo ya very powerful detox drink kwa ajili ya kuondoa free radicals ndani ya mwili wako. Kwa hiyo unavyoitumia unaupa mwili wako antioxidants. Ukijenga afya yako ya utumbo, umejenga afya yako yote in general. Lakini tuna hii Absorbent C pia, one of the important supplements za kutumia kwa ajili ya kujenga a strong immune system, lakini hapo hapo pia kwa ajili ya ngozi. Wewe mwanamke unayetamani ngozi yako iendelee kushine, you need vitamin C. Kwa hiyo Absorbent C ni mojawapo ya supplement muhimu sana, lakini I'm talking to you as women kwa sababu pia inagusa watoto wetu wanavyoanza kuingia kipindi hichi cha mvua, anaanza kuumwaumwa mafua, sijui kinga ya mwili iko chini. Tumia Absorbent C, itajenga a rock solid immune system ili mtu asiwe anaumwaumwa mara kwa mara, kwa sababu there is nothing as bad as kuwa na mtoto ambaye anaumwaumwa mara kwa mara, na unatumia dawa mara kwa mara, inaharibu afya yako ya utumbo as well. Unavyotumia antibiotic mara kwa mara, inaua bakteria wazuri. Unashangaa unapata gesi sana, unashindwa kupata choo kwa sababu uliwaua tayari wale bakteria wazuri ndani ya utumbo wako. So kuna shuhuda za watu ambao wamefanya hii kitu tunaita TriPack Challenge, kwamba minimum tumia hizi aloe vera gel tatu ndani ya wiki 2. Juzi hapa tumetoka kufanya challenge ya kunywa aloe vera gel mbili, yani chupa mbili kama hizi kwa siku ndani ya siku 3. Kuna watu walikunywa chupa mbili, kuna watu walikunywa chupa moja moja, and everyone ana shuhuda zake jinsi ambavyo amejifeel tofauti, mwepesi, lakini ume add so much value ndani ya mwili wako hata ambayo hauioni, kwa sababu umeondoa taka mwili kutoka ndani. Kwa kuna watu walikuwa hawapati choo vizuri, mwingine alikuwa anatoka damu wakati wa kupata choo. Again, usivumilie hizi issue, you can be able to solve them with the right nutrients. Mwanamke yoyote, this is a must have. Ndio maana jina lake linaitwa Vitalize for Women. It's a special vitamin and multivitamin and multimineral kwa ajili ya mwanamke. Ina vile vitu ambavyo ni rahisi sana kuwa deficient in, kuanzia B6 inayo support hormones, B12, Ukiangalia folic acid ambayo ni muhimu sana mtu uwe nayo ya kutosha, hata kama unakaribia kujiandaa na kupata ujauzito, unahitaji uwe nayo pamoja na B12 mapema kwa ajili ya kujenga nevu za mtoto. Ina vitamin C na vitamin D ambayo inasaidia pia kwenye hormones, inasaidia kwenye afya ya misuli yako, inasaidia pia kwenye vitamin E inasaidia kwenye kuondoa menopausal symptoms. Kwa watu ambao wanapataga zile dalili sana za menopause, perimenopause, that is the product to use as well. Vitalize for Women. Lakini calcium, magnesium, iron pia iko nazo sana. Kwa mtu anakuambia ise, mimi nashindwa kulala vizuri usiku, insomnia hiyo, hormonal imbalance issue hiyo, tumia Vitalize for Women, itasaidia sana. Anayepata painful periods, magnesium inasaidia sana kuondoa painful periods, ipo ndani ya Vitalize for Women. So this is a very vital all round supplement kwa mwanamke anayejielewa, anayejipenda. Na kuna shuhuda nyingi sana za wanawake ambao walikuwa na issues za PMS, hormonal imbalances, ambayo hii bidhaa imewasaidia sana, hadi menopausal na perimenopausal issues imewasaidia sana. We have another must have inaitwa Maca. Multimaca ni supplement ambayo ni kwa ajili ya afya ya uzazi, wanawake na wanaume wanaitumia. Kwa wanawake ina faida nyingi mno, kuanzia kwenye kuondoa ukavu, kuongeza libido, kukusaidia kuweka mood swings vizuri, hormone balance vizuri, kuondoa PMS, menopausal symptoms, kuongeza nguvu. Unajua kuna watu wanachokachoka ovyo sana na una vitu vingi sana on your plate, unajikuta kushindwa kuperform the way that you want to perform. So menstruation, watu wenye period ambazo haziko sawa, huyu dada alikuwa anatoa ushuhuda wake hapa. Huyu alikuwa anakosa usingizi, msongo wa mawazo, hadi watu wenye depression wanatumia Multimaca, inasaidia kuweka sawa your mood balance pamoja na just your brain functioning katika kupunguzia stress. Hamu ya tendo haikuwa vizuri, kaitumia hii hapa, yuko vizuri. Ukavu, huyu dada alikuwa anashare testimony ya ute kuongezeka kwa kupitia kutumia hizi products. Huyu mwingine anasema isee, watu kama wana tatizo la ute, seriously usikose Multimaca. This is a very very important supplement for you. Watu wanaokuwa hawana hisia, nakwambia ni mimi kama natimiza tu wajibu, usikose Multimaca, use it and enjoy your life. So Multimaca is an all round supplement for women kwa ajili ya kujenga afya yako ya uzazi, afya yako in general, usichokechoke ovyo. Hata kama mtu haupo kwenye relationship, ndoa, whatever, it's fine, you can use it kwa sababu ina faida zingine ambazo itazijenga, kuweka sawa hormones, kukuondoka kwenye hali ya kuwa na imbalances na vitu kama hivyo. So our combo huwaga tunaita Women Vitality Pack, isikosekane Berry Nectar, Vitalize Women, Multimaca na Royal Jelly. Royal Jelly ni very important kwa ajili ya mtu ambaye hapati ovulation vizuri au mayai hayako vizuri, mtu unatamani anti-aging product. Royal Jelly it's a very good anti-aging product for the queen that you are, unahitaji kwa sababu anti-aging hatuongelei tu kwa nje, seli zako za ndani nazo zisizeeke kabla ya wakati, yani uendelee kuwa youthful. Na anayekula katika nyuki, Royal Jelly ni bidhaa ya nyuki. Katika nyuki anayekula Royal Jelly ni kitu kinatengenezwa kama chakula kwa nyuki. The only nyuki anayekula ni the queen bee ambaye ana end up kuishi mpaka miaka 6, wakati nyuki wengine wanakufa ndani ya wiki 6. So it has very big anti-aging benefit hata kwa wanawake pia. So yeah, these are the supplements ambazo ni very important kwenye afya ya uzazi, na kuna watu ambao wamepata shuhuda nyingi katika kuondokana na changamoto mbalimbali, fertility ikiwa mojawapo. So don't ignore the symptoms but do something. This lady ana an amazing testimony ya fibroids. Alikuwa ana fibroids 3, aliambiwa hapa inabidi tu tusubirie damu yako ipande ili twende tukafanye operation, na wakati huo hakuwa amejifungua mtoto yoyote before. Young lady, lakini ukimwangalia alikuwa ana struggle na overbleeding hapo mpaka anaishiwa damu, anahitaji kwenda kuongezewa damu. Kwa akaanza kutumia hizi supplements unazoziona hapo on the screen, na baada ya miezi 3 zikawa zimepungua kutoka 3 zikabaki 2. Akaendelea kutumia 6 months later akaweza kuziondoa zote kabisa, na ameenda kujifungua watoto wake wawili, ni mama wa watoto wawili, na hakufanyiwa tena any operation, hakuhitaji kwa sababu they shrinked. Sasa nini kinachosababisha i shrink? Kuondoa inflammation, kupata lishe sahihi itakao kuondolea root cause.
Na ndio maana tunasema anza mapema kufanyia kazi afya yako, because some operations can be avoided kutokana na lifestyle gani unakuwa nayo, nini unakiweka ndani ya mwili wako. Na we have so many stories like hers za watu ambao wameweza kutransform afya zao za uzazi, hasa kwenye hizi changamoto za fibroids. Menopause, again, these are the very important supplements za kutumia. Kuna mafuta ya samaki hapo nitaongelea kidogo zaidi. Protein, kwa sababu wanawake huoga protein inapungua sana as we age, na ni vyema kuipata kutoka kwenye supplement. Pamoja na hiyo berry nectar tumeziongelea, Vitalize Women, Royal Jelly itamuondolea dalili hizo za menopausal issues. Afya ya viungo, you cannot miss talking about this kwa wanawake, kwa sababu it's a very common thing. Mwingine anaamini baada tu ya kuchomwaga ile sindano ya uzazi mgongo wangu haujawahi kukaa sawa, lakini saa nyingine kuna factors nyingi zingine tofauti zinachangia. Mimi nilichomwa ile sindano, lakini sipati shida za mgongo sasa hivi, sipati maumivu ya kiuno wala mgongo. Kwa hiyo these are some of the supplements ambazo ni muhimu kwa mwanamke kutumia, kwa sababu mwingine baada ya kujifungua mifupa inaanza kuuma. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako ulikuwa una calcium pungufu. Mtoto wako ameingia huko akiwa seli ndogo ndogo hazina hata mfupa, alafu amejitengeneza mifupa mpaka ameondoka yuko fully formed. Hiyo calcium aliitoa wapi? Kwenye mifupa yako. Kwa hiyo unajikuta inaanza kustruggle, mwingine meno yanauma, mwingine mifupa inamuuma tu in general. Supplement kwenye calcium itakusaidia kurejesha kile ambacho mwili wako una upungufu nacho. Lakini kuna wale ambao ute kabisa umepotea kwenye joints, unakuta because of age na nini anapata maumivu sana ya joints. Mwingine kutokana tu na kwamba uko active unafanya mazoezi, uoga unaumwa joints mara kwa mara. Anza tabia ya kutumia Forever Move. Forever Move ina two amazing ingredients. Ya kwanza ni hiyo turmeric, lakini cha pili ni tunaita eggshell membrane, hiyo name hapo. They are very powerful kupunguza inflammation mwilini. Hata kwa mtu ambaye kuna wale watu wana kitu tunaita autoimmune diseases, yani mwili unajishambulia wenyewe. Still Forever Move is an important supplement ya kuitumia katika changamoto kama hiyo, kwa sababu inasaidia kuondoa inflammation, kuupa mwili wako what it needs na kusaidia usipate hizo inflammation za mara kwa mara. So guys, I know tumepitiliza kidogo kwenye muda wetu. I know kawaida huwaga tunamaliza within 1 hour, lakini nimeona yani hizi information ni muhimu sana tuzipate wote. So please bear with me. Mwisho nitamalizia haraka haraka kidogo tukimaliza hii upande wa products, but I believe wote tupo. Kama tupo, may I see some fires in the chats ili tuweze kuona kama tuko pamoja. Moto moto kwenye chats kama tuko sawa kuendelea. Dakika chache zingine, sioni bado kama tupo ready kuendelea, kama tupo ready. Yes, asanteni sana, asanteni sana, tunaendelea namna hiyo. So kitu kingine cha muhimu mno mno mno, huwezi ukaongea na wanawake usiongee kuhusu hii kitu. Cha kwanza kabisa inagusa kwenye afya ya joints. Hii kitu tunaita Forever Marine Collagen. Collagen ni supplement muhimu mno kwa mtu yoyote anayejipenda, anayetamani afya yake iendelee kuwa vizuri, na sio tu kwa sababu inagusa afya yako ya ngozi. Collagen ina faida kwenye ngozi, lakini ina faida kwenye nywele, ina faida kwenye kucha, ina faida kwenye mfumo wako wa utumbo, kote ambako mwili wako una kitu tunaita connective tissues, kwa sababu collagen inajenga ile protein ambayo inakujenga mwili wako. Tunajua protein ndio inayojenga mwili. Sasa connective tissues, yani zinazokufanya wewe uwe, zinajengwa na collagen. Sasa umri unavyoenda, collagen nayo inapungua ndani ya mwili wako. Hii bidhaa yetu inaitwa Forever Marine Collagen. Kwa nini imekuwa ni very famous product? Sio tu Tanzania peke yake, dunia nzima. Ni kwa sababu ya faida zake nyingi na namna ambavyo inaleta matokeo makubwa. Kwa nini? Sio tu inakupa collagen, inauongezea uwezo wa mwili wako kutengeneza collagen zaidi, kwa sababu ina vitamin C, ina biotin, ina zinc ambazo zote zinatunza afya ya ngozi, zinatunza uwezo wako wa mwili wa kuwa na nywele nzuri pamoja na ngozi ambayo ina glow pamoja na youthful look. Ila collagen pia, kwa sababu tumesema inajenga connective tissue, inasaidia pia kwenye viungo. Kuna watu ambao wanapataga maumivu ya viungo pia, tumia collagen itakusaidia. Ukiongelea watu ambao unatamani usizeeke haraka, unataka uondokane na wrinkles na zile alama alama na mistari mistari, again collagen ni kitu muhimu sana kukiweka kwenye sehemu ya ratiba yako. Again, hizi sio dawa. Sio kwamba ukitumia boksi moja umemaliza utakiwi kuendelea tena. No, hii ni lishe.
Jiwekee tabia ya kuwa unatumia collagen mara kwa mara. Na mimi nikwambie tu story moja. Kuna mama mmoja namfahamu, ana miaka 60, lakini ukimwangalia unaweza ukasema ana miaka 30 au 35 au anakaribia 40. Yaani ni kama miaka yake amepunguza 20 katika uso wake na muonekano wake. Na mtoto wake ananiambia, moja ya kitu ninakumbuka kuanzia mimi nasoma, yani kuanzia mtoto wake anasoma, mamake alikuwa hakosi kutumia collagen. Alikuwa amejiwekea tabia kuwa anatumia collagen mara kwa mara. Sasa jiulize, wewe unajenga muonekano gani wa miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo? Collagen unayoitumia leo inakujengea ngozi yako ya baadaye, inakujengea viungo vyako vya baadaye. Ndio maana ni supplement muhimu sana kwa ajili ya mtu yoyote ambaye unataka kujenga ngozi yako ya baadaye pia. Lakini tuna eneo lingine la bidhaa za uzito, bidhaa za wanaume pia, bidhaa za ngozi, mojawapo ikiwa hiyo collagen, lakini pia tuna bidhaa za nje za ngozi. Na mimi ni mmoja wa watu ambao nimeguswa sana katika watu waliobadilishwa muonekano wa ngozi kwa kupitia hizi bidhaa zetu. Na saa hizi kila mtu akiangalia aisee anasema ngozi yako ina glow, unatumia nini? Na ndio nimeanzia kwenye bidhaa za ndani, lakini pia tuna bidhaa nzuri mno za nje ambazo utazitumia bila kuharibu homoni zako, bila kukuletea kemikali mbaya ndani ya mwili wako. Katika uzito hapa tuna wanawake wengi sana wameweza kutransform muonekano wao, wameweza kupunguza uzito kwa kupitia hizi program zetu. Kwa hiyo inamaanisha na wewe pia kama una lengo la kupunguza uzito, tuna uwezo wa kukuongoza, tuna hizi nyenzo za kukuongoza kama ambavyo na wengine wengi wameweza kubadilisha muonekano wao. Mmoja wapo ikiwa ni mimi hapa, huyo wa upande wa kushoto aliyevaa gauni la njano unayemuona. Nikiangalia nilipotoka na hapa nilipo leo, naishia kumshukuru Mungu kwa hizi bidhaa, kwa sababu najua ningekuwa labda nina changamoto nyingine za kiafya kwa kutokuwa na uzito ambao labda niko nao leo. Kwa hii ni kitu ambao ni safari ambayo tuko pamoja, tunaendelea kushikana mkono, tunaendelea kuongozana na kusaidiana hatua kwa hatua. Lakini ukiongelea kinachoongoza kuua watu duniani, wanawake, ni changamoto za moyo na mzunguko wa damu. Moyo na mzunguko wa damu. Imagine mtu mmoja kati ya wanawake watatu anafariki kutokana na changamoto za moyo na mzunguko wa damu. Na ukiongelea kansa ambayo tunaiogopa sana, ukisikia mtu ana breast cancer unaogopa, lakini yenyewe kansa inaondoa mtu mmoja kati ya wanawake 30. Inamaanisha nini? Kwa kupitia changamoto za moyo na mzunguko wa damu inaua, yani vifo vinavyotokana na changamoto za moyo na mzunguko wa damu ni zaidi ya vifo vyote vinavyotokana na saratani kwa wanawake. Kwa hiyo ndio tunaweza tukaongelea afya ya wanawake ya uzazi na nini, lakini tusiache kuongelea afya ya moyo na mzunguko wa damu, kwa sababu sisi ni wahanga wa kwanza wenye hizi changamoto za presha kupanda, mzunguko wa damu kutoenda vizuri, cholesterol ipo juu, whatever issues ambazo zinatokea kwenye afya ya mzunguko wa damu. Kwa kwenye hili eneo bidhaa mbili very important. Ya kwanza ni hii Arctic Sea ambayo ni mafuta ya samaki tunaita omega, inakupa omega 3 kwa wingi sana. Omega 3 ina faida nyingi mno kuondoa cholesterol mbaya mwilini, inasaidia hata kwenye ishu za PMS ambazo tumeziongelea, inasaidia kwenye mwili wako kuwa na mzunguko wa damu ambao uko smooth, mishipa ya damu iweze kujiachia na kupitisha damu vizuri as well, na kupunguza changamoto za mtu kupata matatizo ya moyo na mzunguko wa damu. Hapo hapo pia inakutunza katika kisukari. Kwa hiyo ina faida kwenye kisukari, ina faida kwenye macho, ina faida kwenye ubongo, ina faida kwenye inflammation. Changamoto zote ambazo zinasababisha inflammation au vimbe vimbe mbalimbali kwenye mwili, kuanzia zile vimbe za uzazi tumeziongelea, lakini hadi inflammation zingine zinazotokea sehemu zingine, una uwezo wa kuzicontrol kwa kutumia hii Arctic Sea au Super Omega 3. Lakini bidhaa nyingine ambayo pia imemsaidia sana mama yangu, kwa sababu na yeye wakati naanza biashara alikuwa na changamoto ya presha ya kupanda, lakini kwa kupitia hii bidhaa imeweza kumsaidia sana presha yake iwe stabilized. Alikuwa anatumia dawa za hospitali yes, lakini bado presha ilikuwa inaenda juu. Na kuna watu wanatumia dawa za hospitali lakini bado presha haiwi normal, haiwi 120/70 inayotakiwa kuwa. Anza kutumia hii ARGI Plus. Faida yake kubwa ni nini? Inafanya mishipa yako ya damu iwe flexible, kuruhusu damu kupita vizuri bila kuleta changamoto. Lakini hapo hapo inazuia taka mwili kujishika kwenye mishipa ya damu na kukuletea zile kitu tunaita plaque ambayo ndio inaleta heart attack, inaleta stroke, inaleta changamoto za pressure kupanda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unavyotumia AG Plus, hata kwa wewe mwanamke, inawezekana umeisikia kwamba inawafaa wanaume, lakini kwa wewe mwanamke AG Plus pia ni muhimu sana kwa ajili ya afya yako ya mzunguko wa damu iliyo bora, lakini pia ina anti-aging benefits zake as well. So afya in general tulivyoiongelea ni kama pesa. Uoga hatu appreciate umuhimu wake au uzuri wake mpaka tukiipoteza, lakini mara nyingi tukiwa tumeipoteza inakuwaga tushachelewa. So I hope ambao tuko hapa tumepata hii elimu leo, hatutakubali kuwa watu ambao tunachelewa kutunza afya. Hatutakubali kuwa watu ambao tunachelewa ku take action until it is too late. Tumeshapoteza the value ya afya yetu. Ndo tunaanza kuelewa the value ya afya. Kuanzia leo anza kujiwekea tabia kuwa mtumiaji wa virutubisho tena sahihi kutoka kwenye hii kampuni yetu kama tulivyokuonyesha hapa. Jiwekee tabia ya kwamba katika spending zangu sitaishia kujinunulia magauni ya nje nipendeze, viatu vizuri nionekane wa maana, lakini ndani ya afya yangu haiko ya maana. Tutaanza na sisi kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya waliotuzunguka as well. So mimi nimekuonyesha hapo stori yangu kuanzia ya uzito, ya ngozi pamoja na ile ya uzazi ambayo nimeshare. Na mimi moja ya kitu kizito ninachokiheshimu na kumshukuru Mungu kwacho kwa kupitia hii biashara ni afya yangu, jinsi ambavyo nimeweza kuirekebisha kwa kupitia hii biashara. Lakini nashukuru Mungu pia kwamba biashara imeweza kuleta vitu vingine pia. Imeweza kutusaidia kuwa investors, imeweza kuwapa choices watoto wetu kwa kupitia kuwa na biashara ya namna hii. Imetusaidia kuwa na rental properties ambazo najua kabisa bila biashara labda vingechukua muda sana kuweza kufika hapa tulipofika, lakini kwa kupitia kuongezeka kwa kipato kwa sababu ya hii biashara tumeweza kufika hapo. Na vyote hivi tunashare kukuonyesha kwamba anything ambacho na wewe unakiota ndani ya moyo wako kinawezekana, kwa sababu na sisi tulikuwa kama watu wa kikawaida kabisa tulivyoonyeshwa hii biashara. Hatukuwa tunajua namna gani tutaikuza, lakini kikubwa nilichokiona ni kwamba sitakuwa peke yangu. Wakati naonyeshwa hii biashara niko chuo mwaka wa tatu, nilikuwa sijawahi kufanya biashara yote before, lakini niliamini nitaweza, sio kwa sababu ya kujiangalia mimi, kwa sababu ya kuangalia walioniongoza, wanaonionyesha, wananiambia kwamba tutafanya na wewe. Nikajiuliza, kwa nini mimi nijiulize? Kwa nini mimi nijiangalie kwa uwezo wangu wa sasa hivi kwamba sitakuwa mwenyewe ninayefanya biashara, sitafanya peke yangu. The same way wewe hapo unayenisikiliza, hautakuwa peke yako kwenye kuanza biashara wala kwenye kuifanya. Sisi tuna kila sababu ya kukushika mkono ufanikiwe, ubecome more, ili uweze kufanya zaidi na uweze kuachieve zaidi. Kwa tunapeana sana elimu, tunaongozana hatua kwa hatua, tunasaidiana sana katika hii biashara, na hiyo ndo sababu mimi niko hapa naongea na wewe, na pia ndo sababu watu wengi sana nitakuja kuwaonyesha hapa mbele ambao wameitumia hii biashara ikabadilisha maisha yao. Lakini pia kama wewe ni kama mimi ambaye napenda kusafiri, ni mojawapo ya faida kubwa sana za hii biashara. Utasafiri dunia, utaenda sehemu ambazo labda hata ukuwa unajua ziko wapi. Mimi kuna sehemu kama hiyo Trieste, Italy, Dubrovnik, nilikuwa hata sijui kwenye ramani ipo maeneo gani, lakini kwa sababu tuko kwenye biashara ambayo ina value safari, una nafasi ya kusafirishwa kila mwaka kutokana na namna biashara yako unavyoendelea kuifanya. Na unajua maisha sio tu pesa peke yake. Upo hapa kujenga afya, hapo hapo unatengeneza kipato, hapo hapo una nafasi ya kuiona dunia na watu unaowapenda na watu unaofanya nao biashara. Hii inakuwa ni kitu ambacho kimecombine vitu vizuri vya kwa nini uichague hii biashara. Lakini kuonyesha in a nutshell kwa nini uifanye hii biashara, cha kwanza ni kwa sababu haihitaji kapito kubwa. Ukiangalia tu bidhaa nilizoziongelea hapa, ukalisti ambazo wewe na familia yako mnataka kuzitumia, tayari ni bidhaa za wewe kujiunga kama memba. Kwa hiyo unaanza na kipato kidogo tu ambacho chote kinaenda kwenye bidhaa. Hatuna hela yoyote unayoilipia kwa ajili ya kujiandikisha. Hauhitaji kumwajiri mtu yoyote, unaifanya kwa muda wako wa ziada, hauachi kazi, hauachi biashara unayoifanya. Very risk free, hamna chochote unachokipoteza kwa sababu umepata hela yako yote, bidhaa ambazo wewe na familia yako mtazitumia. Una uhakika wa mwongozo kutoka kwa watu waliokutangulia, una uhakika wa kusaidiwa, kuelekezwa na kufanya kazi na watu wenye experience. Lakini pia una uhuru wa kufanya biashara yako popote. Hapa nipo zangu nyumbani, na mara nyingi sana ninafanya zangu tu biashara nikiwa nyumbani, saa nyingine nikiwa nawapeleka watoto shule na warudisha nyumbani, kitu ambacho katika kuajiriwa nisingekuwa na hiyo luxury. Hata biashara nyingi sana ambazo ningezifanya ingewezekana nisiwe na huo uwezo wa kuifanya popote. Kwa hii ni kitu muhimu sana kwa mama. Wewe unanisikiliza ambaye ni mama, Unahitaji kuwepo pale kwa ajili ya familia yako, na muda ni kitu ambacho kinapoteaga haraka sana. Unashangaa, hivi mtoto wangu tayari ashafika miaka 10, ashafika miaka 15. Unajiuliza, je, nilikuwa na muda wa kuwepo pale? Ndio unatengeneza kipato, lakini uwepo na familia yako. Na hii ndo balance ambayo tunaiongelea, inakufanya uishi maisha mazuri unayoyatamani. So katika hali ya kikawaida ilibidi hizi bidhaa uzipate kutoka kwa mtu anaitwa retailer. Uipate tu kwa duka kawaida pembeni, umetoka hapo umeenda dukani umeinunua. Lakini sisi hatutumii hii system ya kikawaida. System yetu inakupa wewe access ya kuinunua moja kwa moja inapotengenezwa. Faida wanazogawana watu wote hapa katikati, una nafasi ya kuitengeneza wewe mwenyewe kwa kutoa bidhaa yako kwenye kampuni ikaenda moja kwa moja kwa mtumiaji wako wa mwisho. Faida inarudi mfukoni mwako moja kwa moja kama ilivyo. Kwa hii inakupa access ya wewe kuanza kutengeneza faida kubwa kwa ajili ya kufanya malengo yako yatokee. Inawezekana kuna watu wengi sana wameanza hii biashara kwa lengo tu la kuanza kutengeneza faida ambayo ataitumia hiyo faida kubadilisha maisha yake. Mwingine kununua gari, mwingine kuanza kujenga nyumba, mwingine kulipa madeni, chochote kile ambacho ni cha muhimu kwako. Una uwezo wa kutengeneza hizi faida kwa sababu inaanzia asilimia 42, ina uwezo wa kwenda hadi asilimia 92 kama faida inayobaki mfukoni mwako, bila kuajiri mtu, bila kulipia rent, bila kuhitaji kuwa na duka wala chochote kile. So unavyoanza kuuza hizi bidhaa, juisi yako moja ya aloe vera gel utakuwa inakutengenezea faida ya 25,000. Haswa ukishakuwa umeshafika level tunaita full member, inamaanisha utapata faida ya 25,000 kutoka kwenye chupa moja kama hii. Ukiuza boksi la C9 program inamaanisha unapata faida ya 118,000. Jiulize, umeziuza C9 10 ndani ya mwezi ni 1,118,000. Sasa how many, I mean, vitu vingapi unaweza ukavifanya zaidi ikiongezeka 1,000,000 kwenye kipato chako? Unaweza usilione hilo swali vizuri sana. Hebu jiulize, kwenye kipato chako cha leo ikaondoka 1,000,000, nini kitabadilika? Kama vingi vinabadilika, inamaanisha ikija 1,000,000 vingi sana vitabadilika kwenye maisha yako as well. So una uwezo wa kuanza kutengeneza 1,000,000. Na sisi mara nyingi mtu ukianza biashara, kazi yetu ya kwanza kubwa ni kukusaidia wewe utengeneze faida ya 1,000,000. Utengeneze 1,000,000 ndani ya mwezi kutoka kwenye biashara yako. Very part time, ukiwa unaifanya kwa muda wa ziada tu kiurahisi kabisa. Na tuna watu wengi sana ambao wameweza kuachieve hiyo ndani ya muda mfupi wa kuanza biashara. Atakayenunua kutoka kwako inawezekana ni yoyote kati ya hawa, anayejali afya yake, mwenye changamoto mbalimbali, mwenye familia. Na namna ambavyo tunawafikishia information inaweza ikawa ni kwa video, inaweza ikawa tumekutana naye ana kwa ana. Unaweza ukaandaa mkutano mdogo. Kuna mtu aliandaa mkutano nyumbani kwake tu, tukaenda pale na bidhaa tukaziongelea, wakapata nafasi ya kuziona kwa ukaribu, wakauliza maswali yao. Kutoka pale tayari amejenga biashara. Kuna watu wameanza biashara, kuna wengine wamenunua bidhaa kutoka kwake. Kwa hiyo tuna social media pia, njia nyingine ambayo saizi inakufungulia mlango kwa watu wengi sana hata ambao hauwafahamu, ambao wataendelea kununua bidhaa over and over again kutoka kwako. Usikae hapa ukawaza mimi ninaowafahamu wote hawezi kununua. Kuna wengi hauwafahamu, unaweza ukawafikia. Bakhresa leo amefungua biashara yake na imekuwa, sio kwa sababu anaowauzia ni anaowafahamu peke yake. Kuna watu wengi sana ambao ameenda kuwagusa kwa sababu alichokuwa anakiuza ni cha muhimu, kina manufaa, kina solve changamoto za watu. Watu wa kuwagusa utawapata tu katika njia nyingi ambazo tuna connect na watu. Kuna huyu dada anaitwa Teresia Kisoka. Yeye anafanya biashara yake muda wa ziada na imemsaidia katika hichi kipande cha kwanza kabisa kuweza kujitengenezea kipato cha ziada mpaka milioni 10 ameweza kusave ndani ya mwaka wake wa kwanza wa biashara katika kuongeza biashara pamoja na kazi yake ambayo anaifanya. So wewe ambaye ndio umeajiriwa, lakini ni kuchallenge, haupotezi muda wako wote hapo kazini. Una muda mwingine ambao tunaupoteza kwenye simu, unaupoteza katika kumove move around. Una uwezo wa kuinvest kwenye biashara yako ikakujengea kitu ambacho uko mbeleni kikawa kuna kutengenezea kipato over and over again. Huyu dada sasa hizi aliweza kununua gari yake bila kuhitaji mkopo wowote, lakini sasa hivi kila mwezi anatengeneza sio chini ya 2 million, milioni 2 kwa mwezi kutokana na faida katika kuwahudumia watu wake. Lakini kampuni inakwambia wala kwenye kuuza sio mwisho wa matatizo, yaani hapo ndo mwanzo. Una uwezo wa kujenga timu ikakusaidia kuendelea kujenga biashara kubwa zaidi. Wewe umetumia bidhaa kwa ajili yako, umewauzia wengine, lakini una uwezo pia wa kumrecommend mtu mwingine afanye kama ulichokifanya wewe. Anavyonunua kutoka kwenye kampuni, kampuni inakulipa wewe pesa.
Kwa sababu bila wewe huyo mtu asingejulikana na kampuni. Lakini yeye ana watu wengine pia ambao wengine atawauzia products, wengine atawajenga, atawaleta kwenye biashara kwa sababu anajua na yeye kuna pesa anatengeneza. Ila at the end of the day kuna pesa itatoka kwenye kampuni itakuja kwako, kwa sababu bila kampuni bila wewe kampuni isingemfahamu huyo mtu ambaye wewe umemleta au yeye amewaleta. Kwa hiyo ukiangalia hii system ya namna hii inamaanisha hamna limit kwanza katika ukubwa wa biashara yako unavyoweza kuwa. Inaweza ikawa kubwa kwa kiasi unachotamani wewe, lakini kingine cha muhimu sana ni kwamba wewe ndo uko kwenye control. Hamna bosi ambaye atakwambia ese huwezi kutengeneza zaidi ya milioni 5, hapa ndo mwisho milioni 5. Hapana, una uwezo wa kutengeneza as much as wewe mwenyewe unaamua kutengeneza, kwa sababu fursa ipo wazi kwa ajili yako. Na mimi nikiangalia hili swala la kwamba una uwezo wa kujenga biashara yako zaidi ya nchi moja, nchi yote ile unayotamani kuipeleka. Tuna dada mmoja in our team, an amazing leader, anaitwa Veronica. Anaishi South Africa, lakini ana biashara zaidi ya nchi 13, sasa hivi karibia 15, ambazo analipwa kutoka hizo nchi akiwa pale South Africa. Sasa wewe ukijiuliza, hivi nina earn kutoka nchi ngapi? Namna gani naweza nikafanya biashara ambayo itanipeleka ku earn kutoka nchi zingine? Na nitakwambia katika hizo nchi kuna nyingi tu ambazo hajaenda bado. Ameconnect vipi na hao watu? Simu, social media, haina kikomo ya nani inaweza ikakuconnect naye. Na usiangalie tu wewe unaowajua peke yake, ukasema mimi sijui watu wengi. Wewe unaowajua wanafahamiana na kina nani? Usipoanzisha hiyo seko, hao wanaofahamiana nao utawakosa pia. Sio tu about who you know. Na hiyo ndo kitu kikubwa ambacho saa nyingine kinawazuia watu kwamba mimi sifahamiane na watu wengi. Huyo unayemjua anafahamiana na watu wengi. Sasa kwa nini usiipeleke hiyo biashara ikakua, ikakujengea freedom, ikakujengea vipato vya nchi tofauti tofauti, ikakujengea choices kwenye maisha yako unazozitaka? So watu wa namna gani huwaga tunapatana nao? Mtu yoyote anayetaka kuongeza kipato, mtu ambaye anafurahia kama mama kufanya kazi kutoka nyumbani au kuwa na flexibility ya kutokubanwa sana, anataka uhuru wa muda. Mtu anataka kujijengea kitu cha kwake. Yaani wewe kama mwanamke uwe una kipato chako ambacho kinakusaidia usitolerate vitu ambavyo hautakiwi kutolerate. Kuna watu wako kwenye mahusiano ambao hawapaswi kuwepo hata kidogo, lakini kwa sababu kipato ni changamoto. Hebu ukijijengea, kuna namna unakuwa na uhuru wako wa kujiamulia vitu ambavyo unataka kujifanyia we mwenyewe. Mwingine anataka kujenga security, labda ni kwa ajili yako, familia yako, unataka kuondokana na madeni. All of that kinahitaji pesa na una uwezo wa kujenga biashara yako namna hiyo. So ukianza biashara, hatua ya kwanza ambayo tunakushika mkono, tunafanya kazi na wewe, ni ili uanze kukua kutoka kwenye hizo levels mpaka kufika level tunaita manager. Level ya manager mara nyingi tunaongelea milioni 3 kwa mwezi kama bonus ambayo una nafasi ya kuitengeneza kutokana na biashara yako. Again, kila kitu ni wewe unaamua. Mimi nina mtu ambaye amemaliza manager mwezi huu, lakini mwezi uliopita ambapo alikuwa bado assistant manager alitengeneza milioni 3. Kwa nini? Wewe ndo unaamua unataka kujenga biashara kubwa namna gani. Baada ya hapo tunaendelea pia, sio mwisho, ni mwanzo tu wa vipato vikubwa zaidi unavyoendelea kuimpact watu wengine zaidi. So I want to share with you a story kwa sababu inawezekana umekaa hapo unasikiliza unasema bana, wanaofanikiwa ni wale walioanzaga zamani. Mimi ningependa nikuchallenge, wewe zamani yako ni lini? Unatamani miaka 5 ijayo watu pia waseme na wewe ulianza zamani, au miaka 10 ijayo waseme na wewe ulianza zamani? Huyu dada hata hakuanza zamani, ameanza mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 12. Anaitwa Tumaini Ndosi. Alivyoanza alikuwa mpaka sasa hivi ni mama, ameajiriwa, anafanya biashara yake ya nguo, lakini pia akasema vipato havigombani, naitaka hii Forever. Akaamua kuanza hii biashara. Ameanza vizuri sana, ndani ya wiki 2 alifika level ya supervisor. Baada ya hapo akaendelea kupiga biashara, ameendelea kujenga biashara very massively, akawa manager ndani ya miezi 3. Manager tunaongelea at least unaanza ku earn milioni 3 kutoka hapo. Kipato chako alichokitengeneza kuanzia June kama bonus, achana na faida, kuanzia June mpaka hapo mwezi wa 8 alivyokuwa ametoka kumaliza manager ilikuwa ni zaidi ya milioni 8. Ndani ya kipindi cha kama miezi mitatu haijafika, miwili na. Sasa jiulize, mtu ambaye ameajiriwa, ana biashara yake nyingine, ni mama, halafu unaongeza kipato cha ziada cha kiasi kama hichi, kitakusaidia maisha yako yawe ya namna gani? Vitu gani ambavyo sasa hivi ni vigumu vitakuwa virahisi?
Lakini on top of that ameweza kusafiri, lakini pia kuqualify kwa ajili ya safari zingine, kitu ambacho tunasema kinafanya maisha yawe more fulfilling. Unafanya biashara, lakini pia you get to travel the world, unaenda kukutana na watu wengine, unajifunza vitu tofauti tofauti kutoka kwa watu unaofanya nao biashara. Na this brings me kwenye hiki tunaita Forever Incentives, ambazo ni the extras ambao Forever inakupa kwamba ndio umejenga biashara, lakini una uwezo wa kulipwa extra income kama tunaita Forever to Drive Incentive, dola 400, 600 au 800 kutokana na wewe ulivyojenga biashara yako. Hii unaweza ukainunulia gari, unaweza ukajengea nyumba, unaweza ukafanya chochote unachokitaka. Lakini pia tunayo incentive nyingine ambayo imewasaidia, hii ya Forever to Drive kwanza imewasaidia watu wengi sana kuweza kununua magari yao. Wengine ambao tuko nao kwenye biashara wameweza kutiki malengo ya kujinunulia na bila kuhitaji mkopo, lakini pia bila kuhitaji sponsor. Huyu dada aliweza kujinunulia zawadi ya Christmas. Umemwona amevaa red, hiyo ni kwa sababu ilikuwa ni zawadi yake ya Christmas, alijizawadia from me to me. Lakini pia tuna hizi safari ambazo zinatokea all over the world, na hii hapa ilikuwa ni tulifanya European cruise. It was an amazing experience. Unaowaona hapo kuna Watanzania kibao ninawaona hapo ambao tulikuwa wote tumesafiri pamoja. Unajua ukisafiri mwenyewe kuna namna utaenjoy, lakini ukisafiri wengi, yani hiyo haielezeki wala haisahauliki. Yani the stories ambazo unarudi nazo hautazisahau milele. So Global Travels ni sehemu kubwa sana ya biashara yetu. Tuna Eagle Manager Trip, tuna Global Rally, tuna Level Up Incentive. Na katika hizi safari waga una nafasi ya mtu kuqualify kitu kingine extra tunaita chairman's bonus, ambapo unakuwa ni kama unagawana faida na kampuni, and then mwisho wa mwaka inakupa part ya faida walioitengeneza kama bonus. Na kuna so many people ambao wameweza kuqualify hii chairman's bonus, na sisi tulikuwa pia ni wamoja wao. Mara nyingi sana tumequalify. Mara moja wapo ilikuwa ni hii cheki ya zaidi ya dola 310,000. Mi hata nikiangalia hapa tena nakumbuka ile siku jinsi ambavyo ilikuwa kidogo tuanguke on stage, tulivyokuwa tunaruka tunajiuliza, ilikuwa ni mwaka wa 8 wa kuwa kwenye biashara. Sasa jiulize, kitu umekifanya chini ya miaka 10 halafu kinakufikisha kwenye access ya kuweza kuachieve kitu kama hichi. It was impossible katika shughuli nyingi sana ambazo tungeweza kuzifanya, lakini kwa kupitia hii biashara it is possible. Ukiamua kugusa maisha ya watu wengine, ukaamua kujenga biashara kubwa, ukaamua kujifunza, kujifunza, kujifunza na kufanya, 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 na wewe siku moja utakuwa unaruka kama huyu dada anaitwa Sive from South Africa alivyopokea cheki yake na yeye. Hii ilikuwa tupo Paris mwaka jana, mwaka 2025. So any of this can be your story. Ni wewe mwenyewe kuamua kwamba what is important kwangu mimi binafsi, kitu gani ambacho ni cha muhimu kwangu mimi binafsi. Kuna sehemu ya hii video hapa ambayo ningependa kuiona, lakini yani ukija kwenye hii biashara utagundua kwamba ni zaidi ya sehemu ya kutengeneza pesa, ni familia ambayo unakuwa a part of, kwa sababu ya network haitakuwa inaonekana nzuri, lakini this is the family ambayo iko tayari kukushika, kukuongoza, kukusaidia na wewe uweze kuachieve vitu ambavyo ni vya muhimu kwenye maisha yako. Trip inayofuatia ilikuwa iwe Dubai mwezi huu wa 4, lakini kwa sababu ya vitu vinavyoendelea Dubai imehamia Cape Town, South Africa, ambapo tarehe 2 Mei tutakuwa na huge celebration kwa ajili ya kucelebrate mafanikio, kukutana na watu wengine ambao tunafanya nao biashara. It's going to be vibrant. Na mimi nikwambie, ona nisikiliza, kama una nafasi ya kwenda, njoo twende wote. Hata kama utakuwa ndo umeanza tu biashara, njoo kwenye hii trip ya Cape Town. Utakayoyaona pale yatakusaidia sana kuweza kufungua fursa mpya kwa ajili ya macho yako kuweza kuiona kesho yako ambayo ni ya tofauti zaidi. Kuna watu wengi sana ninavyomalizia ambao wameweza kubadilisha maisha yao. Dorcas Mgoyo, our amazing inspirational lady ambaye kila ukimsikiliza unagundua isee, wanawake tunahitaji tuwe na wanawake kama hawa, wanatukumbusha kila siku namna gani tunapaswa kuwa. This lady is a super achiever, ameweza kufanikiwa vitu vingi sana kuanzia watoto wake, kuwasomesha St. Constantine, at the same time akiwa anajenga huo mjengo. Saizi wawili wameshaenda chuo, mmoja ndo anamalizia pale, lakini imewapa freedom ya kitofauti kabisa. Na mpaka leo ukimwangalia unaweza ukasema na miaka yake 35 hivi 36, lakini ametoka kucelebrate miaka yake 50, sasa hivi itakuwa anaingia 52, 51. So jiulize wewe unataka uzeekeje?
kabla ya umri wako au uzeeke kishua na wewe uwe mtu fulani amazing. Kilichomsaidia kikubwa pia ni kuwa mtumiaji wa hizi bidhaa, lakini hapo hapo imemjengea maisha ambayo ni ya uhuru, ya ubora, lakini pia akiwa amegusa maisha ya watu wengi sana. Tunaye Blandina, an amazing inspiration kwa wanawake wengi sana, ambaye ameweza kuachieve vitu vingi sana. Na kizuri about Blandina ambacho wengi sana you may not even know ni jinsi alipotoka. Unajua, ukimwangalia tu hapa leo unaweza ukasema okay, ni mwanamke fulani amazing, amefanikiwa vitu vingi, lakini katoka wapi? Na ni juzi tu hapo wakati anaanza hii biashara alikuwa ana struggle, anakaa kwenye chumba kimoja yeye na cousin sister wake, ukinyoosha mkono hivi umeshashika dari. Lakini sasa hizi tunaongelea investor ambaye ana own apartment kwenye hiyo Morocco Square, amenunua gari brand new, ana invest kwenye vitu mbalimbali vingine. So any change ambayo unaiwaza kwako wewe kama mwanamke, ukiamua kuifanyia kazi, haimaanishi itatokea ndani ya siku moja, lakini safari itaanza na utaelekea sehemu sahihi. Uzuri ni nini tunaokuambia? Umezungukwa na wanawake wengine wengi kama sisi ambao tutakuongoza, tutakuonyesha. Ukiona unaanguka, tutakushika mkono, tutakuelekeza kwamba hapa ndo jinsi tunavyotembea. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu na sisi tulipata watu wa kutuongoza namna hiyo. So all these stories unazoziona zinawezekana kwako pia. Veronica nilimention, ambaye ana biashara zaidi ya nchi 13 duniani, lakini ameweza kununua apartment yake South Africa. Hiyo unayoiona hapo ni apartment ambayo ameinunua pamoja na mume wake in South Africa. Wakati anaanza biashara alikuwa yuko chuo mwaka wa kwanza. Baba yake akamwambia achana na hivyo vitu, unapoteza muda, utatapeliwa. Haijalishi nani ukitoka hapa nani anaenda kuambia nini. Kikubwa ni nini unasikia ndani ya moyo wako. Are you bold enough kukisikiliza unachokisikia ndani ya moyo wako? Kwa sababu saizi anaishi maisha ya ndoto yake. Yaani unamuimagine angekuwa ameajiriwa wapi leo aishi hayo maisha. Angekuwa ameajiriwa wapi leo a work from home na bado atengeneze kipato cha ma CEOs ambao hawana muda, hawana lifestyle, hawana any freedom, wana full stress. Sasa hii ni biashara ambayo ni ya kitofauti, na ndio maana lazima uwe willing kujifunza kitofauti, kufanya kitofauti, na sisi tuko hapa kukuongoza kwa sababu na sisi tuliongozwa pia. Kila kitu tulichokiachieve sio kwamba sisi ni watu special au ni watu wa kitofauti, hapana. We are normal people, tunasema ordinary people ambao tumeweza kuachieve extraordinary success kwa sababu tuna biashara inayosaidia tufanye hivyo. Kama sisi tumeweza, na wewe unaweza. Amua, the rest kitakuja baada ya hapo. So kikubwa ambacho nataka nikukumbushe, kuna support. Utashikwa mkono kuanzia siku ya kwanza unavyoanza biashara, unavyosema hisi hata sijui nianze na bidhaa gani zingine, utasaidiwa kuchagua bidhaa, utasaidiwa kupewa package yako, kufanyiwa kitu tunaita planning, ili biashara yako ianze kukua from the beginning. By the time mwezi huu unaisha, ukawa tayari ushaanza kutengeneza pesa, na sio kusubiria mpaka April. Mwezi huu March, kabla hujaisha, una uwezo wa kuwa umeshaanza na umeshaanza kutengeneza pesa. Unaanzaje? Very simple, manunuzi ya bidhaa. The highest level ya kuanza biashara tunaita assistant supervisor, ambapo una uwezo wa kununua bidhaa kwa pesa za Kitanzania 1,600,000. Hii ukifika kwenye level hii tunaita assistant supervisor, inakupa punguzo la bei la asilimia 30. Inamaanisha bidhaa zote hizi nilizoziongelea hautazitumia kwa manunguniko, utazitumia kwa punguzo la asilimia 30. Kwa utapata nafasi ya wewe na familia yako kuzitumia kwa wingi zaidi na kupata faida kwa ajili yako na familia yako. Lakini pia unapata faida unapoiuza kwa mtu mwingine, ile niliyoiongelea asilimia 42. Lakini hapo hapo pia utaweza kuingiza mtu mpya any second baada ya wewe kuwa umeshaanza as a full member, na unapata uhuru wa kuchagua bidhaa zozote unazozitaka kuanza nazo. Lakini tumetengeneza njia nyingine ambayo kwa Wapare na Wachaga kama sisi inakuwa ina make a lot more sense, kwamba una nafasi ya kupata discount ya 400,000 kwa kununua hii Start Your Journey Combo Pack. Ukianza kwa Start Your Journey Combo Pack, badala ya kuhitaji 1,600,000 utahitaji 1,200,000 na kama 4,000. Ukianza hivyo unapata the same 30% discount, unapata faida yako ya asilimia 42 kwa mauzo yako, na pia una uwezo wa kuanza kuingiza mtu kuanzia leo baada ya kuwa umeanza biashara. So get started mapema, kwa sababu biashara ni kama zege, yani haitakiwi uliache lilale. The earlier unavyo take action, the more ambapo una eneo kubwa zaidi la kwenda. Usijihurumie, usijiwazie sana, usiprocrastinate sana, kwa sababu unajua kabisa kwamba utajifunza vitu vingi ndani ya biashara zaidi ya ambavyo unajifunza kabla hujaanza. Kikubwa ambacho unahitaji kujibu ndani ya moyo wako ni nini ambacho nitanufaika nacho?
Kama kuna kitu katika malengo yako ambapo kinapatikana ndani ya hii biashara katika hili saa moja na nusu ambalo umekaa na mimi hapa, then take action, anza biashara yako immediately. You have nothing to lose but everything to learn. Na maisha yetu tunaishi mara moja tu. Ukikaa kwenye maisha katika ile level ya kwamba isemi sitaki kupoteza, sitaki kupoteza, then unaharibu opportunity ya kujifunza vitu vipya na haurudi kwenye haya maisha. Hii siku ikishaisha imeisha, imeenda, hautairudia tena useme hebu nikafanyage tena kitu kingine nijifunze. Ah, ah. This is the time to take action kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya afya yako as well, ili mbele yako iwe bora zaidi ya hapo ulipo leo. So with that nitakuwa nimefika mwisho kabisa wa session yetu leo. Niwashukuru sana kwa kuwepo, niwashukuru sana kwa kusikiliza mpaka sasa hivi. I believe umepata value kutoka kwenye session hii ya leo, na moja kwa moja namrudishia Miriam, back to you kuweza kumalizia the last seconds za kuimaliza hii meeting. Asanteni sana na Mungu awabariki sana sana sana. Asante Miriam. Miriam. Okay, wakati Miriam anakuja najaribu kuangalia kama kuna swali pressing limewekwa. Asanteni sana. Miriam, karibu.
Okay, asante, asante sana my leader. Thank you so much. Oh my word, I don't know what to say. Sina the right words za ku articulate hii experience, the knowledge, the value ambayo tumeipata from this session. Honestly, nadhani kila mtu hapa akipewa opportunity ya kuongea kitu gani ambacho amekipata from this session, we have so much to share. We have so much to thank you for. Asante sana my leader, thank you for your time and thank you for the experience and knowledge ambayo umeweza kushare na sisi jioni ya leo. So mimi sina anything to add honestly, na kuna mtu alitajwa kwenye hii meeting, Mrs. Dorcas Mgoyo, one of the amazing powerful leaders ambao wameifanya hii biashara na wamefanikiwa sana. She's the one ambaye ataenda kutupa a closing remark just for 1 or 2 minutes, na tutakuwa officially tumemaliza hii session. So my leader Dr. Elizabeth, naomba unisaidie kumunmute Mrs. Mgoyo. Asante sana.
Asante sana. Karibu Dadoka. Yes, karibu sana.
Hello, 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 women in the house. Thank you so, so much, daktari. Kwa kweli mimi nimekaa hapa, yani ninasema kwa kweli ni fire, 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 fire. Kwanza kabisa niseme ongereni sana wanawake wote ambao mko humu ndani na karibuni sana. Kuna wakati nilikuwa naangalia tulikuwa wanawake 500. Wow, it was so, so, so powerful. Imagine kila mwanamke yuko nyumbani kwake ameshamaliza kula, mwingine yuko na kikombe cha chai, mwingine cha juice, mwingine anaangalia watoto wake, lakini yuko kwenye meeting. Jamani, technology imeleta mabadiliko makubwa sana. Mimi nipende kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo ametupa sisi kuwa wanawake, lakini pia tumshukuru Mungu kwa pumzi ya uhai aliyotupa. Tunaishi kwa sababu Mungu ana kusudi kubwa sana na sisi. Jamani, tusikubali kuondoka duniani bila kutimiza kusudi la Mungu. Ni wakati mwingine tena mwaka huu 2026, jamani, twende tukaguse maisha ya watu wengine. Nimesikiliza daktari anavyozungumza kuhusu magonjwa ya wanawake. Wanawake tunaumwa sana, lakini tumebaki kukimbizana na vipato, kukimbizana na mabadiliko ya maisha bila kuangalia afya zetu. Tunahitaji kuangalia afya zetu na waliotuzunguka kwa ujumla. Wanawake twende tukajipe self love jamani. Yaani haya maisha ya kutafuta hela hayaishi, lakini tuangalie afya zetu zinaendaje. Huu ni mwaka wa mabadiliko makubwa sana, tukabadilike. Mimi nataka niwaache na kitu kimoja ambacho nilijifunza miaka ya nyuma sana Kwamba inawezekana we mwanamke kuna mahali umekaa umekalia msumari, unaona kabisa you are not comfortable at all, unaona kabisa vipato havitoshi, unaona kabisa kuna vitu unataka kuvitimiza, lakini kwa mshahara na kipato ulichonacho huwezi kutimiza. Usiendelee kukalia msumari ukiwa unaendelea kulalamika na kunung'unika, wakati una uwezo wa kutoka kwenye huo msumari. Usikubali kunung'unika na kulalamika wakati opportunity ipo. Kila mwanamke unayemwona aliyetajwa hapa alijaribu na alidhubutu, akaamua kufanya. Leo hii anaongelea mambo mengine makubwa kabisa na mafanikio makubwa ambayo ameyapata, lakini kwa sababu ya udhubutu. Dunia hii imejaa watu wa kutukatisha tamaa sana na kutuonyesha kama vile labda hatuwezi, lakini ndani yako ukiwa unajisemesha kwamba mimi naweza na lazima nifanikiwe, it is very possible. Kwa mpango wa Mungu na kwa msaada wa Mungu lazima tutafanikiwa na tutasonga mbele. Mimi nina imani kubwa sana wanawake wengi tukifanikiwa, ile nani wanayosema kwamba eti wanawake hawapendani. Mimi nina imani wanawake hawapendani kwa sababu hawana kipato, lakini leo hii tukawa na vipato vikubwa, tumepaki magari yetu mazuri, tumependeza, tuna ngozi nzuri, tuna pesa. Jamani, kupendana ni must. Karibuni sana kwenye familia ya Forever. Huku tunapendana, tunashikana mikono, tunafundishana. Kwa hiyo usiogope, unakuja kuingia kwenye jamii nyingine, kwenye familia nyingine ambayo tuko kwa ajili ya kushikana mikono na kusonga mbele. Jamani, wa mama, wa dada mlioko humu ndani, mliohudhuria kwenye hii semina, muulize. We are here to hold each other hands. Tuko hapa kwa ajili ya kusapotiana na kufikia malengo yetu. Tunasema forever your dream our plan. Kwa hiyo tunawashukuru sana kuwepo, tunawashukuru sana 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 sana, na karibuni sana tena kwenye next meeting. Mungu awabariki sana kwa kuhudhuria, na Mungu akawape kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Mungu awatunze, tunawatakia kila laheri. Have a good night. Thank you so much. Cheers.
Amen. Bye.
Bye bye.